Vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga mambo ya barabara za Kenya, barabara ya hapa Kuria tukumbuke. Ni kweli ama si kweli? Si kuna barabara nilitengeneza ikakuja ikakwama pale Taranganya? Si tulikubaliana tusongeshe hiyo barabara mpaka ifike Kegonga, alafu iende Ntimaru, alafu ikitoka Ntimaru, Lolgorian. Lakini si nimetengeneza ile barabara imefika Lolgorian tayari? Ile ilikuwa inatoka Isebania ile. Hata hii mnataka tena? Sasa, oh, mnataka ile ya kwenda mpaka center? Haya, hiyo mumeniambia ni public participation, si namna hiyo? So mumesema ianzie wapi? Taranganya? Ikuje wapi? Center. Alafu ikuje? Alafu? Kitibo. Alafu? Alafu? Goke haraka. Tena. Kwani inarudi nyuma ama inaenda mbele? Haya, nimesikia haya maneno. Wewe Kitayama, utasikia ile maneno hawa watu wanasema, uniandikie ndio uniletee. Si huyu ndio mtu ya nyinyi mnatuma kwetu? Si ndio? So mimi nataka tupangane namna hiyo. Nimekujia hiyo maneno kwa sababu siku ile mimi nitarudi hapa, mimi nitarudi na contractor ya kuanzisha hiyo barabara. Saa hizi tunaendesha mambo ya kuipangia vile tutaweka mambo ya barabara hiyo. Tulikuwa tumeweka kwa ile finance bill, hawa watu waliangusha, lakini ni sawa tu, nitapanga tena, si ndio? Nitapanga tena. Si nipange tena ama nisipange? Nipange tena kabisa. Haya, vile vile mimi nimekuja hapa vile vile kwa sababu ya mambo ya soko. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba hata mama mboga afanye mahali kuna heshima jameni. Kwa hivyo tumeanzisha soko pale Ntimaru, tayari soko imeanza. Hapa Kegonga tutawajengea soko ingine, mimi nafanya mambo ya procurement. Pale Kehancha Town tutawajengea soko kubwa ya municipality, kwa sababu tumekubaliana na gavana wenu pale inahitaji soko kubwa ya municipality. Tumeelewana jameni? Vile vile, mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Nyinyi watu wa Kuria ni wakulima sugu, wa bidii sana. Na nyinyi mumekuwa shujaa kwa sababu mumetusaidia. Nyinyi ndio mumezalisha chakula kingi. Mumetusaidia mambo ya mahindi. Nyinyi mnapanda kahawa, nyinyi mnapanda yale mengine yote. Mimi nimekuja hapa kusema jameni, asanteni sana watu wa Kuria, mumetusaidia kupunguza gharama ya chakula Kenya kwa sababu ya bidii yenu kule shambani. Tumekubaliana? Ngoja na kaunti, wacha kunikimbiza. Wewe jamaa, nipeleke polepole, wacha maneno. Kaunti nitasema. Ama namna gani? Tuko pamoja? Kwa hivyo, hiyo maneno mimi nataka niwaeleze. Tumekubaliana vile vile na county government ya kwamba mambo ya matibabu ianze mashinani. Tunataka kila kijiji kuwe na muuguzi, na ndio sababu hiyo tumekubaliana na county governments zote Kenya, ikiwemo county government ya hapa Migori, ya kwamba tutakuwa na community health promoters. Hawa wangwana hawa wa community health promoters watatusaidia kila kijiji tuwe na mtu ambaye anaweza kuwapimia hali yenu ya matibabu na hali yenu ya afya, aweze kujua kama uko na pressure, aweze kujua kama uko na mambo ya sukari, aweze kujua mambo yako ya kijiji, ndio tuweze kupanga mambo ya matibabu kama serikali, tukianza na county mpaka national government. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Migori na Kuria, nataka niwaulize hivi ya kwamba tuko sasa na mpango mpya wa Social Health Insurance Fund ambayo sasa haibagui. Hata kama huna kazi, wewe ujisajili Kwa sababu kama hautakuwa na pesa ya kulipa bima, serikali ya Kenya itakulipia bima ya afya, ndio kila Mkenya aweze kupata nafasi ya kutibiwa bila ya kushughulika na hali ya mali ya mwananchi yeyote. Nyinyi mnanielewa? Ile mpango ya NHIF ilikuwa ni mpango ya watu ambao wako na kazi, lakini tumesema tunataka kuweka mpango ambayo inasawazisha Wakenya wote. Kama uko na kazi ama hauna kazi, wewe uko na haki ya kutibiwa, wewe uko na haki serikali kushughulikia mambo yako ya afya. Ni kweli ama si kweli? Mi nauliza nyinyi watu wa hapa inaitwa Nyamache. Sasa mi nataka niwaulize, kwani ikisemekana wewe kama huna kazi inamaanisha ya kwamba wewe huhitaji matibabu? Si kila mtu anahitaji matibabu? Ndio tumesema kila mmoja wenu hapa nataka mjisajili katika mpango mpya ya serikali ambayo itaondoa ubaguzi ambayo imekuweko ya kwamba wale watu wanapata bima ni wale watu wako na kazi. Tumesema safari hii hata mtu mwenye hana kazi hapa nyumbani pia na yeye asajiliwe, apatiwe afya. Kama hana pesa apatiwe bima, na kama hana pesa yeye alipiwe na serikali ya Kenya, ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Nyamache, mnanielewa? Mnanielewa? Lakini wewe hauwezi kupata hiyo mpango kama hujajisajili. Mimi nawauliza kila mmoja wenu, we now have a new program under universal health coverage that is going to make sure that every citizen of the Republic of Kenya, whether they have a job or they don't have a job, they will be part of our health program and health insurance program. Those who do not have money, the government of Kenya will pay for them, and those who have money will pay gradually. Tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya ako na matibabu. Community health promoters wako hapa, watashughulika na hiyo maneno. Na tuko na community health promoters kama hawa 108,000 Kenya mzima kutusaidia kuhakikisha kwamba mambo ya afya inaanza pale mashinani. Tunaelewana my friends? Tuko pamoja? Sasa hii maneno ya akaunti mnataka tufanye namna gani? Eh? Nyinyi mnajua vile kaunti itapatikana? Mnajua lazima tuende mpaka referendum. Nyinyi mko tayari kwa hiyo maneno, eh? Na mnajua iko hesabu mingi hapa katikati. Mtawezana na hiyo hesabu? Mtawezana? Kwa hivyo mko tayari? Haya, nimewasikiza. Wacha sasa niende nijipange. Tumeelewana? Kwa sababu lazima tuhakikishe ya kwamba huduma ya serikali inafika kila kijiji. Na mimi kwanza nataka niwashukuru watu wa hapa Kuria East. Nyinyi watu wa Kuria East mumenipatia shujaa anaitwa huyu Kitayama. Huyu muungwana amesimama kidete mahali nahitaji mtu ambaye ako na msimamo. Huyu muungwana amekuwa na msimamo. Hii mpango yote yeye ndiye ameniambia hii maji hakuna hapa Nyamache. Ameniambia mambo ya stima, ameniambia mambo ya barabara, amenieleza mambo ya soko, amenieleza mambo yenu ya maendeleo. Huyu mjamaa mtamshikilia? Watu wa hapa Kuria East mtamshikilia? Hebu ni wale wana wanasema watamshikilia. Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi, mnasema tupambane na huyu tuweke mambo yenu ya maendeleo mbele, tuwapangie mambo ya maendeleo, ndio tupange ajira hawa vijana. Vijana mko area, musikie saa hizi huyu mjumbe wenu amenieleza hapa tuko na Technical Training College, na niliwaambia vile vile hapa Kegonga, hiyo KMTC iko hapo pia. Tumeanza kuweka pesa na inatangazwa kandarasi, tukuje tujenge hospitali hapo, ndio hata nyinyi msiende mahali mbali kwenda kutafuta mambo yenu ya matibabu. Hapa Kegonga next month tumeweka pesa ya kuanzisha hospitali mpya vile tulikubaliana na huyu mjumbe wenu. Mimi nauliza hiyo hospitali, huyu mjumbe aliniambia mmesema ijengwe hospitali. Hiyo maneno ni kweli ama ilikuwa maneno yake? Ni kweli? Mlisema ijengwe hospitali hapa Kegonga?
Haya, sasa kumbe maneno yako yalikuwa kweli. Si namna hiyo? Aliniambia watu wamesema ijengwe hospitali pale. Mimi najua vile vile nyinyi ni wakulima wa kahawa, si namna hiyo? Na mimi nataka niwatangazie mambo mawili. Kwanza, tumeweka pesa ya kulipa madeni ile ya kahawa ya macooperative ambayo imeletea wakulima matatizo. Mimi nataka wale cooperatives wa hapa, tutapangana na nyinyi, County Commissioner, ACC wa hapa, DCC wa hapa, mpangane na wakulima ndio tuweze kujua yale madeni yako hapa ambaye inasumbua wakulima wa kahawa ni gani. Jambo la pili, vile vile tumeweka pesa kwa Coffee Cherry Fund. Hatutaki tena cooperatives ambazo ni za kahawa ati waende wakope pesa kwa mabenki, wanalipishwa interest ya 20 25%. Sasa tuko na pesa ya serikali, waende wachukue hiyo pesa, interest ni 3% peke yake. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kuria, hata kama wewe hujui hesabu, kama unapatiwa pesa na 20% na unapatiwa hapa na 3%, wewe utaenda kuchukua gani? Hata kama akili yako iko kidogo, si unaenda kuchukua ya 3% ama namna gani? Iko haja ya kwenda kuchukua pesa yenye iko na interest kubwa? Tafadhali, mimi nawauliza, na nyinyi members wa cooperative, msiwaachie wale officials waendeshe cooperative kiholela. Hata na nyinyi mko na wajibu wa kuhakikisha ya kwamba pesa zenu zinachungwa, na nyinyi muulize maswali, ndio tuhakikisha kwamba kuna utaratibu sawa sawa na kuna accountability ya kutosha. So watu wa Kuria, mimi nimefurahi sana kufika hapa jameni, si ndio? Sasa shida tu moja, hamjaniambia vile tutapangana, vile tutalala. Hii area tu iko mahali ya kulala kweli? Eh? Iko mahali ya kulala wapi? Ati hapa kwa nyumba ya nani? Eh? Nyumba ya nani? Naona kuna mrembo mmoja hapa amesema niende lale kwake. Si mnaona huyo mrembo ataniweka na shida na ule Rachel wangu. Sasa nitajibu yeye namna gani kwamba nilala kwa, anyway. Wacha nitajipanga siku ingine. Watu wa Kuria tumekubaliana? Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana. Mimi nataka niwaombe tuungane. Mimi nimesema ya kwamba tukienda mbele tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya liwe taifa moja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kuria, mnataka tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane? Niunganishe Kenya iwe moja, tuwache ukabila, tuwache mirengo, tuwache uhasama, tuungane kama nchi moja ya Kenya. Vile Mungu alituweka Kenya hii, sisi ni ndugu moja, watu wa taifa moja, wa nchi moja, with a common destiny inaitwa Kenya. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuungane, sio? Wale wanakubali niunganishe Kenya nione kwa mkono. Bas, nyinyi ni watu wazuri, mimi nawapenda sana, mimi nawatakia heri. Wacha nichukue nafasi hii